Ajabu.
Mimi nisikia nyingine ati bila Yesu ni ngori. Sasa hii mziki gani ya Rabi?
Bila Yesu ni ngori.
Unamuimbia Mungu.
Kuna hata maombi ya yevo sa God. Ingine we sa God. Mtihani sana. Mungu anaabudiwa paka na kishengi sasa.
Sasa mahali ambayo tumefikia katika mambo ya kimungu ni hapo. Haya.
Watu wanacheza paka na Mungu.
Sasa kwa nini watoto wasiingie sehemu ambayo wameweza
Takaseni saumu,
Mungu anasema takaseni saumu.
kufikia mahali ambayo
iteni kusanyiko la dini,
Mungu anasema mkishatakasa saumu, muite kusanyiko la dini.
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
Wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu
waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu
na kumlilia Bwana.
announcement.
na kumlilia Bwana.
Hapo ni hairuhusiwi.
Hairuhusiwi katika nchi ya Kenya
Lakini mipira iliyotumika inapatikana kwa bag na bangi na pombe
kwa bangi na bangi yote. Unaona dunia inaenda. Sasa tukifuata taratibu hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukifuata Uislamu, hizi balaa zote tutaachana nazo.
za Uislamu. Naam.
Sasa hii watoto wa kike wanauzwa,
Mtoto akibalehe ni halali aolewe na
wana dhulumu mitandao, wazazi sijui tunaelekea wapi.
Wengine wanadhulumu hata watoto wao. Mtoto mdogo ilikuwa siku 4.
Juzi juzi imetokea hapa Kibera, mtoto wa siku 4 baba yake amemfanyia vituko. Mwenyezi Mungu ajalie justice. Huyo wa kwanza apate laana huyo mwanaume. Tena kalawiti mtoto pia wa kiume. Hii yote ni ukosefu wa maadili, dini haimo. Watoto wanapata malezi mabaya, wazazi wenyewe dini hamna. Sasa niambie, hao ni watoto 41 walishikwa na DCI.
Achilia.
Juzi tena wamepotea watoto wengine 6, watoto wa kidato cha kwanza wa kike. Hii yote mafundisho ya dini yamekosekana, na hususan dini ya Uislamu ndiyo mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu na ndiyo muokozi. Uislamu ndiyo muokozi wa ulimwengu
kwa sababu Uislamu umefunza haki ya mtoto, haki ya mtoto kwa mzazi.
na tabia. Hebu twende pale katika sura 24. Sura 24 aya ya ngapi inayosema mzinifu mwanaume.
Na mzinifu mwanamke.
Hii inazungumzia wasichana kama wale na vijana kama wale waliokamatwa katika hali zile.
Aya ya pili.
Aya ya pili, Suratul Nur aya ya pili.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Hebu angalia, ndio tunawaambia hakuna kwa kupotelea. Kukibiria sasa hivi ulimwengu ukibiria kwa Uislamu. Uislamu ndio unaweza kutatua shida za wanadamu ulimwenguni.
Tatizo ni kwamba hawataki haki.
Naam. Naam.
Mtoto wa kike akishafika miaka ya kubalehe aolewe, anasema hapana, ni underage.
Naam. Naam. Naam.
Sawa, tunakubali, lakini huyu underage anapatikana ndani ya bagi na mipira iliyotumika, ule mtoto apate
Naam. Na pombe tena chupa zile kubwa kubwa.
Lakini pia kitu cha
ule mtoto apate maradhi,
Naam.
unaona shida
ule mtoto haende akatumiwe vibaya na walevi na nini.
Naam.
Na huyu mtoto ambaye amebaleke miaka 15 ameolewa, yupi atakuwa ni bora?
Naam. Hiyo ndio kazi sasa.
Sasa hapa atakuwa ni bora.
shida
Uislamu ni bora zaidi kuliko hii, lakini sasa because wataki haki, wanasema Uislamu inadhulumu mtoto wa kike, wacha afikie miaka 20 achukue kitambulisho ndio aweze kuolewa. Hiyo ndio sheria. Lakini angalia hawa watoto miaka kiasi gani leo
miaka midogo.
Wanaharibika
wanapiga kelele kwamba ulimwengu, naam,
Na shida kubwa ustadhi wangu ni mitandao. Hii mitandao imeharibu sana.
mitandao. Ujue saa hii mtoto akifika akimaliza 8 akona simu ambayo hata wewe mwenyewe huwezi nunua.
Anataka ako na simu. Na baba hataki kujua mtoto ametoa wapi simu wala mzazi yoyote.
yuko ndani ya nyumba na
Ametoa simu basi.
Ana chat, ana download. Wanaona hizi nyimbo zinaitwa Pwekejeng.
Allahu Akbar.
Subhanallah.
Nyimbo hatari hatari.
Wataelekea wapi hawa watoto?
Kwa hivyo malezi ni watu warudi katika dini.
Malezi ya dini ndiyo malezi ambayo yataokoa watoto wetu, hususan katika karne tulizoko.
Na
Karne tuliyoko ndani ni karne baya.
Na wazazi wakubali kupeleka watoto kwa dini.
21st century. Aya kabisa,
Maana ustadhi wangu sahii mambo ya dini, madrasa kwanza kwa mtoto, mfano kama saa hii
akifika iti aendi madarasa tena.
kama saa hii tuna chance kubwa sana, karibu mwaka mzima watoto hawaendi shule.
Naam. Naam.
Kuna chance kidogo wakati shule zilifunguliwa wapatiwe elimu, shekhe wangu, lakini leo unakuta ya dini hakuna.
Tuwapatie maelimu ya dini.
We
Msichana ndiyo huyo anavaa ile see me through na baba yake yuko pale, na baba yake ni dume. Imagine Sasaka ako na mtoto wa miaka 16, 15, amevaa see me through, anamletea chai pale mbele. Hata ona atasema, ah, Farida amekuwa. Mara ya pili itakuwaje?
Na mamake siku hizi mchoyo mchoyo
Next itakuwaje? Watoto tumewanyima maadili ya dini, ndio balaa inazuka. Qur'ani inafundisha tena leo, mtoto wa kiume akipatikana na mtoto wa kike, utakuta wa kulaumiwa ni mtoto wa kiume. Anaanza, oh, wazazi wa mtoto wa kike, oh, huyu kijana ndiye ameharibu watoto wangu, ndiye ameharibu mtoto wangu, huyu kijana ashikwe apelekwe police station. Na huyu kijana na huyu mtoto pengine na huyu msichana ni rika moja. Anashikwa kijana anapelekwa police station, anaadhibiwa. So msichana anajua yeye hawagi kwa makosa, kijana ndiye ako kwa makosa. Kijana akiadhibiwa, huenda kijana ataacha, lakini huyu msichana hataacha, atafuata kijana mwingine. Maana chovya chovya asali huchovya nini?
sana.
Atachovya sana. Na kwa sababu hakuna hatua, anachukuliwa yule kijana ambaye amepatikana na msichana, hatua ichukuliwi kwa msichana, yule msichana ataharibu mujitama. Usisahau mujitama mzuri ni ule mujitama wenye malezi mazuri, na mwenye malezi mazuri ni mama, sio baba.
Ndio madrasa ya mtoto.
Kwa maana
Mama ndiye madrasa ama ndiye mwenye malezi mazuri ya mtoto.
wakati mkubwa mama yuko na watoto, sio baba.
Naam, naam,
Na malezi kama unavyosema, malezi ya siku hizi, madamu kuna mitandao, hata umfungie ndani ya chumba, ulimwengu ako nao pale ndani.
naam, naam, naam.
Chochote akifanya kupitia kwa ile nyumba na amefunga, unajua mtoto wangu yuko ndani. Kwa hivyo ile kitu ambayo cha kumsaidia wale watoto ni umpatie mafunzo ya dini ya kumuogopa Mungu hata akiwa peke yake, anajua hapa nilipo Mwenyezi Mungu yaniona, siogopi baba wala mama.
Umkalishe chini
Sasa hapo ni dini.
kabisa.
Lakini leo wasiokuwa Waislamu wengi wanatumia nguvu na kiboko na kutumia polisi kuwa guide watoto wao, akishapo wakati washaharibika,
Au naam, wakati washaharibika already.
Hata usiseme
na haiwezekani.
Unajua hata Waswahili wanasema you can't teach a old dog new tricks.
hata sio Waislamu tu. Hata Waislamu wako ndani yake.
Ushanielewa vizuri eh?
Hata Waislamu wako ndani.
Kwa hivyo mtoto akipata malezi mazuri ambaye ni ya kidini, atamuogopa Mungu mahali popote alipo.
Tena mapema, tena apate malezi mapema,
Because umemkalisha, umempatia mawaidha ya kumfaa yeye mwenyewe.
Wanasema samaki hukunjwa akiwa mbichi.
Sasa hii kwa mfano nakuta mtoto wa kike maybe anakaa katika estate, anavaa vizuri, hijabu na nini, lakini akitoka, akishafika kwa
Anakula vizuri,
anavua zile.
gate, amefungiwa mlango na soja, soja amerudi ndani, anatoa ile buibui, anaweka ndani ya mfuko, ile chuni, anaitanga chuni, anaweka ndani ya bag, anabaki na trosa na tumbo kati, nywele ziko wazi, anaingia kwa madhrinye kupiga mziki because ameendelea.
anaweka kwa bag.
Hiyo ndio maendeleo. Sasa huyu ni mtoto ambaye hajapata mafunzo ya dini kwa sababu anaogopa baba na mama wasimuone, anasahau anapikia kwa matatu na nini, Mwenyezi Mungu anamuona. Kwa hivyo ni watu warudi katika dini, wapate mafunzo mazuri na wapatie usia watoto wao, kama vile Qur'ani Mwenyezi Mungu ametoa aya nyingi sana.
Naam,
Luqman akimuuzia mtoto wake, alikuwa sio nabii, alikuwa ni mtu kawaida, lakini yaliyozungumzwa pale ni yale maneno mazito Luqman aliyomwambia mtoto wake kumuhusia.
naam,
Na sisi wazungu wana ufidhuli wao, lakini katika malezi unakuta wana tofauti na sisi.
naam, kabisa
Anachukua mtoto wake anamweka chini, mtoto wa miaka 12, 15 anamuongelesha kama mtu mzima, anaongea na mtoto kama mtu mzima.
kabisa.
Lakini sisi wa Afrika, kuja hapa, umetoka wapi?
Unaona haya?
Unakanyagia chini, piga mtoto wa watu. Ule mtoto atakuwa sugu, utampiga umpige awe sugu. Anajua hata mimi nikikosea baba sasa nikanyanga nipige buti moja tu, mwili ishakuwa sugu. Hata sikia, muongeleshe mtoto wako ni wa kike, muongeleshe mtoto wako wa kiume, hawezi kujua mimi ndio nakosea, Mungu ananiona. Sio baba, sio mama, siogopi macho ya binadamu, na muogopa Mwenyezi Mungu.
Naam,
Hapo utakuwa Umemsaidia.
Turudi kwa mada sasa.
Naam, tunaporudi katika hiyo aya, hii ni solution tu. Ingefuatwa vitu kama hizi, hii mambo ingekwisha. Soma andiko.
Mzinifu mwanamke
Mzinifu mwanamke na mzinifu mwanaume,
na mzinifu mwanamume, mpigeni kila mmoja katika wao mjeledi, yani bakora 100.
hawa ni wale kama hao teenagers ambao hawajaolewa, hawajaoa, watoto wa shule. Usipige mtoto wa kiume, asipigwe peke yake. Chukua wa kike na wa kiume, waadhibuni, tena waadhibiwe mbele ya wengine. Shule mzima inashuhudia, wanaitwa shule mzima. Hata kama kuna shule za jirani kiwajani, wanaona hao watoto wawili adhabu ambayo wanapewa, wanatandikwa kila mmoja bakora 100 mbele ya macho ya wale wengine. Wengine wataogopa kuja kufanya kitendo kama hii, kutoroka nyumbani kwenda kuzini, kutoroka shuleni kwenda kufanya vituko. Washuhudishwe hata wale wengine waone hii kitu sio kitu mzuri, na tukifanya tutapata adhabu kama hii. Kwa hivyo wazazi tujirekebishe, tuwe pamoja, tuangalie watoto wetu, tuwaongeleshe na tuwakuje wakiwa wadogo. Tukirudi katika mada ya saumu, nilikuwa pale saumu kwamba saumu pia inazuia shahawa. Yaani unapofunga saumu inazuia ile kuwa na joto nyingi. Unaweka wanawake, masala ya kufikiria wanawake kidogo unaweka kando, na kama ni mwanamke masala ya kufikiria wanaume unaweka kando katika saumu. So saumu iko na faida zake.
Yaani binadamu ameumbwa, ukishakula tu umeshiba, akili hakuna mahali ingine kupelekanga.
Naam, ndivyo hivyo
Lakini ukiwa na njaa akili kupeleki huko, nitakuwa ni ngumu sana.
kabisa, ukweli kabisa. Leo ukiwa hauna pesa, kesho upate ukule ushibe. Kitu ya pili inakuja ni mwanamke, mwili inaanza kuwa na moto, unaona. So saumu inasaidia vitu kama hizi. Tunafunga katika mwezi wa Ramadhani kama walivyofunga wa kabla yetu. Alafu kuna hao wanauliza, mbona nyinyi Waislamu msifunge usiku na mchana, mfunge siku 40 kama Yesu?
Ama kama Musa.
Anza utufundishe wewe, maana najua Haruni anatusikiza, unaweza msikia akiuliza swali kama hiyo. Aanze afunge siku 40 mchana na usiku, akitoboa sisi na sisi tutamfuata. Sisi tunafunga kama wakabla yetu. Wakabla yetu walifunga vipi? Waamuzi 20:21.
Waamuzi 20:21.
Naam.
Inasema hivi, Waamuzi
Ndio. 20:21.
20:21.
Ni katika mada guzo ya pili ya Uislamu ambayo guzo ya tatu ambayo ni saumu. Guzo ya kwanza ni shahada tuliyozungumzia kwamba Yesu si Mungu. Ya pili akazungumzia Ustadhi Isaac kuhusiana na sala ya manabii. Leo tuko katika guzo ya tatu ikiwa ni mada ya dini ya haki bado. Soma andiko.
Waamuzi 20:26.
Naam.
Ndipo wana wa Israeli wote
Ndipo wana wa Israeli wote
na hao watu wote wakakwea,
na hao watu wote wakakwea
wakaenda Betheli na kulia,
wakaenda Betheli na kulia,
wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakafunga siku hiyo hata jioni.
wakafunga siku hiyo hata nini?
Jioni
Jioni. So wana wa Israeli walifunga kutoka asubuhi mpaka jioni, na sisi tunafunga kama wa kabla yetu. Kwa hivyo ni asubuhi mpaka jioni. Alafu hii ibada ndiyo Mungu anataka. Mungu hataki nyimbo. Turudi katika kitabu cha Yoeli 1:14. Mungu anasema badala ya nyimbo mfunge saumu.
Mbele mbele hata
Unaona hizi nyimbo zimeleta shida.
kabisa.
Nasikia wanaziita pweke, nilisikia kelele tupu siku hizi. Halafu picha nyimbo zenyewe uchi mtupu.
Yoeli 1,
Ukifungulia TV hivi mpaka uweke makodi, security code kama uko na watoto. Unaweka code, PPTV unaweka code, sijui gani code, maana ukifinya tu hivi unaanza kuona vitu vya ajabu ajabu.
Mimi nisikia nyingine ati bila Yesu ni ngori. Sasa hii mziki gani ya Arabi?
bila Yesu ni ngori,
Kuna hata maombi ya saa God.
Unamuimbia Mungu.
Ingine we saa God. Mtihani sana. Mungu anaabudiwa paka na kishengi sasa.
Sasa mahali ambayo tumefikia katika mambo ya kimungu ni hapo. Haya.
Watu wanacheza paka na Mungu.
Sasa kwa nini watoto wetu wasiingie sehemu ambayo wameweza kufikia mahali ambayo wako hapo sasa?
wewe ni bazenga, wewe ni bazenga.
Kama hali imefika ndio hapo. Yaani unamfanyia mpaka Mungu mzaha, mchezo.
Naam.
Hatari sana.
Ati Mungu ni bazenga.
Hatari sana.
Soma andiko
Yoeli 1:14.
1:14. Ndio dunia ya sasa.
Takaseni saumu,
Mungu anasema takaseni saumu.
iteni kusanyiko la dini,
Mungu anasema mkishatakasa saumu, muite kusanyiko la dini,
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu
waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu
na kumlilia Bwana.
Announcement.
na kumlilia Bwana.
Hapo ni kutangaza saumu. Maanake wazee wakusanya watu lazima itumie.
Waseme saumu imefika. Unajua kuna wengine wanasema ufungapo usiwe kama mnafiki. Sisi sio wanafiki.
Yaani Waislamu tunatangaza tumefunga, utasikia kadha ametangaza, redio imetangaza. Kwa hiyo haifai namna hiyo, inafaa ufunge kimya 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 kimya. Hiyo Biblia.
Na Biblia imesema utangaze. Tena wazee waite kusanyiko lote la dini,
La dini.
Kisikia mtu anasema hivyo,
waende nyumbani mwa nyumba ya Mungu na kumulilia Bwana, sio kumuibia Bwana.
mtu anapenda,
Wakati wa kurukia Bwana umepitwa na wakati. Unachezea Bwana, chezea Bwana, chezea. Wewe unachezea Mungu. Mungu ametuumba tumwabudu, hakutuumba tumchezee Bwana. Ati chezea Bwana, chezea, chezea, chezea. Hiyo tuache. Tuabuduni Mungu, tusimchezee Mungu. Mungu hataki michezo. Wewe unachezea Mungu?
Ate niye demogore, niye demogore, niye
yani
Niye demogole na thakame ya Yesu.
demogore, nadhakame ya airetu ne maramaka, mona dirathie koina, makauga ndioĩ koina, niye demogore. Washafika mbinguni.
Washaenda mbinguni, washanunuliwa na damu ya Yesu.
Hatari sana.
Ati wanawake wanashangaa wakiona uendi disco.
Anasema mimi sijui kucheza.
Wanasema hujui kucheza, kumbe umenunuliwa na damu ya Yesu.
Hatari sana.
Alafu wanasema inasafisha kabisa. Sasa sijui damu ilisafisha nani. Kazi ipo. Kwa hivyo saum ndio ibada ya tatu katika Uislamu, na ni ibada ambayo malipo yake anayoyajua ni Allah peke yake.
Kwa sababu ndio anajua umefunga au hujafunga.
Maana kuna mwingine atafunga hapa, atafunga mbele yetu, lakini ndio huyo mobi kule nyuma anakula madasi.
Unaona, ushanielewa vizuri eh? Yaani mtu tumefunga saumu vizuri sana.
Sio. Naam. Naam.
Saidi ameingia kwa nyumba amepiga maharage yake na chapati, alafu amepanguza panguza mdomo, anakuja alafu
Naam. Anakuja.
hii mifano yote pia Saidi.
ameboeka mnyonge. Ushanielewa vizuri? Ame mnyonge.
Naam.
Inshallah namwambia ndio utawadhe pale ujaribu kuchangamka, anambia saumu ya leo ni kali. Kumbe jamaa, kumbe kapiga chapati na maharage kule.
Kumbe kala maharagwe. Naam.
Lakini hiyo ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yeye ndiye anajua saumu.
Ndio akasema hata
Hii ni tofauti na ibada ya sala. Atukienda msikitini tushakuona unasali.
utaonekana. Ukienda hija unaonekana.
Naam.
Ukienda yani zote zinaonekana zile. Lakini ibada ya saumu hiyo ni siri baina ya mwenye
Hata ukisema Mungu ndiye anajua.
kufunga na Allah. Hiyo ni siri yenu.
Naam.
Si hapo hakuna binadamu anaingia.
Naam.
Kwa hivyo Saidi,
Na Qur'ani imeteremka katika mwezi wa saumu.
naam.
Na pia Taurati imeteremka wakati huo. Taurati imeteremka wakati Musa alikuwa katika saumu, alikuwa katika funga. Utakuta wengi, hata Yesu alikuwa katika mlima wa Gethsemane wakati amefunga siku 40, ndio anakutwa na Ibilisi mchana na usiku.
Lakini kwa mujibu wa Qur'an alifunga 30 days.
Naam.
Allah akamuongezea 10 ndio
Ndio 743 Qur'ani.
akamteremshia Torati.
Taurati alifunga 30 alafu 40.
Yesu kafunga 30 days, kaongezewa na 10 days, kapatiwa Injili katika mlima Gethsemane.
Injili. Naam.
Muhammad alikadhalika amefunga 30, si tukapatiwa 6.
Naam.
Saba ngapi mwalimu?
743.
743.
Tena yetu imepunguzwa, tumepatiwa 6.
Naam. Naam.
Baada ya Ramadhani unaambiwa kuna 6 days. Ukifunga hiyo tena kuna siku 10 ambayo tunaifunga
Pia kuna siku 10 walfajiri pale katika nini? Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajri anaapa na masiku 10 matakatifu ambayo ni ya mwezi mtukufu wa Hija.
masiku 10. Naam. Naam.
Naam, soma andiko.
Hii mifano yote ya Saidi inasema, na alipofika Musa katika miadi yetu,
Naam. Aha. Alipofika Musa katika miadi yetu
inasema na Mola wake akazungumza naye.
na Mwenyezi Mungu akazungumza na Musa.
Musa alisema, Mola wangu nionyeshe nafsi yako ili nikuone.
Aha. Haya, endelea sura haya iliyofuata.
Nini ile 142.
Ndio.
Na tulimwahidi Musa siku 30
Na tulimwahidi Musa siku 30
afanye ibada moja kwa moja,
afanye ibada moja kwa moja.
kisha tumpe Taurati.
Musa alifunga ili apewe Taurati.
Taurati.
Ehe.
Na Na tukamtimizia kwa 10,
Na tukamtimizia kwa 10.
ikatimia miadi ya Mola wake ya kwenda kumpa hiyo Taurati siku 40,
Unaona, alifunga kwanza 30, alafu akaongezea na 10. Sisi Waislamu tunafunga 30, tunaongezea na 10 za Dhulhijja. Dhulhijja ni mwezi ambao Waislamu wanatekeleza ibada muhimu sana, ibada ya haji. Wanaelekea wote mwaka wenye uwezo. Hii ni ibada pia ya matajiri. Ibada ya hija sio wewe Sasaka bado unakaa pale nini section 3 bado unakodisha nyumba pale, alafu unakimbia tu unaenda hija. Hiyo ni kudhulumu nafsi. Ile pesa ambayo ungeenda nayo hija, kwanza fanyia biashara ama ununue kipande cha ardhi kwanza ujengee watoto, alafu ukiwa sawa ndio uende wapi? Hija. Haji sio ibada ya kukalifisha nafsi. Kuna wale ambao wanafaa kwenda hija na kuna wale ambao hawafai kwenda hija.
Na si ni hatari sana, tajiri ameenda hija na ameacha wafanyikazi hajawalipa.
Mtihani sana.
Tunasikia bosi alienda hija kufanya ibada, tujalipwa mwezi mzima mpaka arudi. Sasa ameenda picnic ama ameenda kufanya hija?
mpaka watu wamefungiwa nyumba,
Hija ni ibada ya mtu ambaye amejiweza, tena usiwe na deni, na pia uache familia yako na ala kuli hali wakiwa sawa, wakiwa na kila kitu ambacho wanahitajia kama wanadamu.
Ni kama ibada pia kutoa ya zaka iko na watu maalum, sio kila mtu ambaye anaingia pale.
Naam. Naam. Unaanzia wa family.
Ushanielewa vizuri?
Naam.
Zaka pia iko na watu maalum, ndio ni Waislamu wote na tumepatiwa Waislamu wote because ni nguzo katika Uislamu, lakini sio wote wenye kutoa because ina kiwango chake.
Naam. Kuna yule kiwango kile unaanza kutoa ni cha utajiri, hususan tuseme tajiri ndiye anafaa kutoa.
Unaanza kutoa. Ushanielewa vizuri?
Naam.
Lakini unakuta katika Uislamu watu wengine wanafurahisha sana. Mtu akwambia atoa hija mwaka huu, amepangisha kina mama line, alafu anapatia 200,
Anawapatia shilingi 100 100.
anatoa zaka,
anawapatia 100, anatoa zaka, anapatia 100 100.
Amevuja 200,000 200 200.
Sasa hii ni ukosefu wa dini, ukosefu wa na mashekhe wako, maulamaa wako,
wengine ni jeuri.
Tumalizie hapo katika Yoshua bin Sira 43:6.
wako. La ilaha illallah.
Kweli mimi nimeona watu wanapangishwa laini, kuna wengine ati ni hija, mtu anakutumia shilingi 5,000 anakuambia hiyo ni zaka.
Hatari sana.
Kuna zaka 5,000
Yaani eri kama haujui na we ni Muislamu, mtafute shekhe. Kuna maulamaa wetu kupitia katika idhaa kama hii ya Iqraa, tunawajua kama ni misikiti ya jamia ni wapi, unajua kuna shekhe fulani, muende muulize, hebu nipatie namna ya kutoa zaka, Allah amenijalia nitumie procedure, nisije nitatumia namna gani, nitatoa namna gani, si unajifanyia mambo yako tu.
wako maulama. Kuna maulama, mali yangu ni kiasi fulani, nitatoa zaka kiasi gani? Lakini sasa wewe zaka yenyewe hatoi wale wenye kuruhusiwa kutoa. Wangetoa zaka kungekuwa na maskini katika Uislamu. Soma andiko.
Kweli hatari.
Matajiri wenyewe hatoi zaka, wako wamejaa.
Lau kama wangetoa hii shida tungekuwa naye.
Unaweza kuta anayetoa zaka ni mmoja kwa 1,000. So zaka katika Uislamu hakuna. Ingekuwa inatolewa kungekuwa paka na Baitul Mal. Ingekuwa inatolewa dawa ingekuwa inatembea kwa urahisi. Lakini zaka nani anatoa? Kila mmoja anaona ni mali yake. Ndio nakuta mtu amevujiwa, ameibiwa milioni 20. Ile pesa ameibiwa sio yake, ni ile angetoa zaka. Sio anapata hasara mara mbili kwa sababu atoi zaka, ile mali inakosa ile security. Zaka ni security ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Baraka haina.
Na anasema itolewe wajisafishe. Maana wewe tajiri ukikula zaka unakula uchafu, unakula takataka.
Na
Zaka ni zaka, haufaliwi kula. Yaani ukiwa wewe ni tajiri utoi zaka, wewe unakula uchafu, ni kama unakula nguruwe. Soma andiko tumalizie, tuirudi katika studio ya pili.
Na mwezi katika sura zake zote kwa wakati wake
Nao mwezi katika sura zote zake kwa wakati wake
ni dhihirisho la nyakati na ishara kwa ulimwengu.
ni dhihirisho na nyakati na ishara ya ulimwengu.
Mwezi dalili ya sikukuu takatifu za hija.
Mwezi, kumbe mwezi ni dalili ya sikukuu takatifu za hija. Hii hija ni sikukuu hija, kuna sikukuu yake pale. Na tutakaporudi katika wakati wa pili, wakati wa maswali, tutaweza kuangalia hii sikukuu za hija ni sikukuu zipi, na pia usahau kwamba tunaelekea mwezi wa Disemba, mwezi wa shamla shamla wa Krismasi.
Krismasi.
Pia tutaweza kuguzia wakati tunapoendeleza katika nafasi ama sehemu ya pili. Kwa sasa tunarudi katika studio ya kwanza kupata matangazo, na tutakaporudi maswali tunaomba yakuwe katika mada. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.